Nataka kujua humu ndani kuna baadhi ya lines ni kama zimekukata design fulani hivi, unasema kwamba na mablo nini, kama unawachana fulani hivi, unaongea kitu wanakuambia unajua sana, lakini mwisho wa siku wanakuzimia data, simu, wanakuzimia simu.
Mm. Wanazama chaka ya.
Hili kwaje?
Hayo ni kweli, si kama nilivyoongea tu hapo kuhusu Khaligraph kwamba simlaumu, niliamua tu kufanya vile kwa sababu game ilichangamka, ila asilimia nyingi naungana naye. Bongo kuna hiyo tu tabia. Alafu sijui maybe na Kenya ipo, lakini kwenye hili game letu ipo hivyo, yani watu wengi wanakutana na hizo changamoto, wasanii wanaojitafuta.
Roho ya korosho.
Roho ya korosho. Ingawa kibinadamu kuna muda mimi huwa nafanya research kichwani kwamba lakini maybe huyu bro kwa siku labda anamfuata watu wengi sana na wote wana uwezo kwa juu asaidie nani aache nani, lakini kuna muda yani unaona kabisa hapa mimi natakiwa kusaidiwa, maana shida unavyompa bana, mimi sijui nitarekodi vipi, sijui nitashoot vipi. Mtu umepambana umerekodi, umepambana umeshoot ngoma kali, yani mwenyewe unaona hii ngoma ni kali, lakini unakuta bado mtu anakukunjia. Kwa hiyo niliimba, si kwamba imenitokea tu mimi au vipi, ni kitu ambacho kinamtokea kila msanii anayejitafuta. Wetu wengi wanakuwa hivyo, unavyopambana huoni mtu yoyote, lakini sana sana, sio tu upande wa mabraza kwenye media au labda tu wasanii, hata maproducer, yani hivyo vitu vinatokea na vimekuwa ni vitu vya kawaida, na lazima uvijue ndio utaweza kuwin hii game, kwa sababu vikiwa vipya kwako, siku unayokutana nayo vinaweza kukudisappoint ukakata tamaa.
Ila pia na wewe ishawahi kutokea.
Kwa hiyo unatakiwa ujue kuna hivyo vitu, na nilijua mapema before hata kunitokea. Yeah.
Kuna line moja ya game ukaja ukasema kwamba watu wa Kigamboni wakiwa wanatoka kwao lazima walipe, wakiwa wanarudi pia lazima walipe. Alafu ukaja ukasema kwamba hii line kwanza ilikuwa na maana gani kwanza kabla ya
Hiyo sipo tu wazi, watu wa Kigamboni si unajua hawezi kufika kwao mpaka walipe, kuna ile daraja sijui nini, mara kwenye mapantoni, yani ipogo hivyo. Tofauti na huku, huku sometime unaweza ukajizima data mishe zako ukazifanya kwa mguu, lakini sio Kigamboni.
kienda lazima ulipe kutoka.
Yani kwa sababu always mishe zao nyingi watataka waje huku, kwa hiyo huna namna, yani wewe lazima utoe hela utake usitake. Hivyo yani ndio nilichomaanisha.
Hivi ushawahi kukutana na moment gani ama tukio gani mpaka na ukasema kwamba ukaamini kabisa kwamba uchawi upo?
Nalohusiana na uchawi,
Yaani umepigwa tukio mpaka ukasema ya uchawi upo kweli.
kuna labda sijui tu, kuna story moja niliwahi kuachia ngoma kitambo sana. Kuna brother moja ni wa Iringa, mimi sijui kama ni wa Iringa, lakini alipenda kazi yangu akani DM, ile yeye alikuwa Dubai, akaniuliza session huwa tunafanya shingapi na maproducer wakubwa sijui nini, nikamwelekeza kila kitu.
Yeah.
Nakumbuka hanijui, alinitumia hela ya session kafanye. Aliniambia tu kweli, kipindi hicho nilikuwa sijaiva sana, yani aliona talent ila aliona mapungufu, kwa hiyo akahisi labda ni production ndogo nayofanya. Akanambia sasa nenda karekodi kwa producer unayemtaka, hela hiyo hapo. Nachokumbuka mimi nilikosea, sijui labda nilijichanganya. Mimi huwa siwi comfortable kufanya kazi na mtu mgeni.
Yeah.
Mgeni kabisa, hata awe star kiasi gani, sijui nani, siwezi kukaa tu nikaanza kufanya kazi labda tuchukulie mfano na producer Aba au labda S2 Kids, na wakubali sana, lakini waga siwi comfortable. Kwa lazima awepo producer wangu ambaye nimemzoea, tunaelekezana hivi. Sasa mimi nilichokifanya nilirekodi kwa hiyo producer wangu, alafu nikataka kubeba data nyimbo niende nikamalize kwa mixing killer. Sio, umenielewa? Nipo Iringa hapo. Nimetoka Iringa nimekuja town kufanya nyimbo ile mixing, kwa sababu nachokitafuta zaidi ni nyimbo iwe isikike vizuri, lakini pia yule bosi anataka logo ya producer mkubwa na aone kweli mabadiliko ya mziki wangu na mwanzo.
Yeah.
Yeah, kitu kama hicho. So kitu kilichokuja kunishangaza nikaona da, mbona kama tukio silielewe. Tulifika huku producer mixing kila akanambia, mwanangu hii data mjakopi fresh. Hii data mjakopi fresh ina shida. Kuna mnatakiwa producer wako arudie kuikopi. Producer wangu akawa tu apokei simu, yani simuelewi.
Yeah.
Yani ni moja ya watu ambao walinipotezea yule boss. Sikujua kwa sababu yake, akawa apokei simu na nipo huku Dar, yupo Iringa. Nampigia ananidanganya, sijui yupo, watu wananiambia mbona yupo sehemu fulani anakunywa. Mimi yeye ameniambia sijui amekamatwa polisi. Yani ni mwanangu. Sasa sijui naye alipatwa na nini. Ni mtu alionifelisha huo mchongo. Yule jamaa bosi akahisi mimi ni muuni, nimekula hela.
Yeah.
Na mixing kila akaniambia mimi siwezi kufanya nyimbo hivi. Lakini kibaya zaidi nilikuwa nishamlipa hela mixing killer. Yaani siku nampa data ndo nilimpa hela. Umeona?
Kwa hiyo kama Design fulani mziki.
Kwa hiyo jamaa alibaki na hela yangu project mpaka leo sikuwahi kupewa producer kupokea simu kule, nikaonekana mimi nimekula. Yaani sio msanii, ni mtu tu fulani muuni muuni, ndio nilivyotafsiriwa na huyo boss.
Moment gani?
Sasa hiyo ni moment ambayo unaona ni kama kwa sababu hata naye nikimuuliza producer hana majibu kamili. Mwanangu, kwani wewe ulipatwa na nini? Mbona unanifanyia? Yaani wewe tunahangaika tufike sehemu fulani, wewe ndio unanifelisha. Ah, mimi si, yaani unaona kama umuelewelewi. Sasa sijui maybe alikuwa anawaza nini, yani sielewi.
Ni mbaya sana.
Mbaya sana.
Pole sana. Mimi nataka kujua sasa moment ambao ukitoka nyumbani ukiwa unaelekea studio, moment gani wewe inakukata zaidi, yani hata ukifika studio pale inakukata zaidi?
Nikifika studio amna, labda tu umeme ukitokea umekata. Hakuna moment naye nikataga zaidi. Changamoto zipo tu, lakini nikiwa na vibe afu ukutane na mazingira ambayo hayaruhusu kufanya kazi, hiyo ndio moment pekee ambayo inanikata, ila sidhani kama kuna kitu kingine.
Inakukata. Ngoma yako ya nani freestyle ulirekodi kwa idea kwanza ilikuwa vipi na ulirekodi kwa dakika ngapi ama ulirekodi kwa masaa mangapi ikakamilika?
Ile nyimbo kwanza ni ya muda sana, nimerekodi toka mwaka jana, ila sasa hivi nime update, kuna vitu tumevipunguza na kuongeza. Nakumbuka nimeita freestyle kwa sababu nilianza kuchana bila kuandika, yani 50% ile nyimbo haijaandikwa. Kwa hiyo baadaye sasa producer wangu anasikia sana kuniambia hii kitu ni noma sana, unajua unachana sana, punchline za humo ndani ni kali. Nikamwambia basi tufanye kitu. Kwa hiyo mistari ya mwishoni kule ndo nikamalizia ile sijui ya cheni urafi mpaka nini maji tuliochemshia mayai imefanya supu sijui nini, ile ndo nikaandika. Lakini bado nikaona, lakini sijawahi kuwa na nyimbo ambayo asilimia kubwa nime freestyle. Hii nyimbo nime freestyle, kwa nini isiite tu freestyle? Baadaye nikatafuta neno mle ndani ambalo ni nane, likaja afu mbeleni nikaita freestyle hivyo.
Nani ali Khaligraph, si ndio? Baada ya kutoa hiyo ngoma yako alikucheki labda, au kuna blaza ambaye amekucheki kwamba unajua sana mimi nataka niwekeze kwako?
Kiukweli watu wamenicheki sana. Wengi tu nipo kwenye mazungumzo nao na wengine wanaendelea kunicheki. Wapo, lakini ni watu ambao hawapo, si kwamba ni watu ambao hawapo kwenye game, ila ni watu wanaopenda game, labda niseme hivyo, wana hela. Wengi wananiuliza una management sijui inakuwaje hivyo. Alafu kitu kingine tu naona sijui kwa nini nikisoma hata comment, nikifanya research ya ngoma zangu sasa hivi naona kama watu wa Kenya ndo wananisikiliza sana, sijui kwa nini. Yaani naona hizi nini majibizano hapa katikati, mimi watu wa kule wamenijua kuliko huko. Yaani nikiangalia hata namba zangu nikifuatilia, watu wengi wanaonisikiliza ni watu wa Kenya.
Muziki wa Bongo Flava, muziki wa hip hop Tanzania baada ya miaka 3 wewe unaona wapi?
Kwanza kitu kimoja niweke sawa. Mi ujue si mi na rap sana, lakini mi sio tu rapper. Maana naona maswali mengi unaongelea hip hop sana. Mi sio tu rap. Mi nafanya muziki wote. Yaani mi najitaga nikiwa na wanangu nini niseme, najisifia sometime, naambiaga mi sio tu rapper wanangu, mi ni muziki. Na muziki ndio mimi. Kwa hiyo mimi naweza kufanya muziki wowote ule. Umenielewa? Mimi naweza kufanya muziki wote, ndio maana ukifuatilia ngoma nyuma kuna ngoma yangu ile inaitwa Move On. Nimefanya na Moni Central Zone. Ile nyimbo yote mimi nimeimba mle ukiangalia. Na nimeimba kwa style tofauti sana. Kwa hiyo nikisema game la hip hop naliona wapi, kiukweli nitadanganya. Nitadanganya. Labda ungeniambia muziki kiujumla, kwa sababu mimi target yangu sio tu kuwa mwana hip hop.
Muziki kwa ujumla.
Si bana, Bongo tuna matatizo sana ya sound. Naona sound yetu yaani kwa hapa Bongo fresh tu, ila nje uongo. Uongo ndio hicho kitu, yani na hasi langu mimi ipo hapo. Mimi napambana daily kujitofautisha na watu. Yani na wish mtu akinisikia aone sifanani na mtu. Yani aone da huyu jamaa ndio kitu ninachohangaika kutafuta sound yangu. Yani nitoke na kitu changu. Kama sasa hivi najua watu wengi sana wameconcentrate, wanaamini nitakuja na bonge la hip hop mpaka nawaza, lakini mimi nawaza tena nije na style tofauti ambayo hawakutarajia. Sasa ili nisiwa disappoint, lazima hiyo style niweke ubunifu hali ya juu, kwa sababu watu wengine unajua Bongo rahisi kuchukia, wewe tulijua mwana hip hop, sijui tena umeanza kufanya, unajua, lakini lazima mtu ufanye vitu vyote ili kuonyesha uwezo wako. Kwa hiyo mimi nadili sana na sound, yani naona sound Bongo ni bado na mziki ni sound, ndio maana Kuna ngoma kibao zinaiti bongo za nje hazijaimbwa Kiingereza, au pengine wameimba Kiingereza lakini hatuzielewi vizuri kwa sababu sound ni nini? Ni kali. Na most ukisikiza piano nyingi za huko South ndio ni piano, lakini tunacheza kwa sababu ya sound. Ukifuatilia tuelewi wanaimba nini. Umenielewa? Lakini bongo bana, wasanii wetu wengi sana, au niseme sisi wasanii shida yetu ni sound. Yani naona watu hawadili sana na sound. Watu wanapenda kuimba vitu vinavyo trend, kikisha kile kitu na ngoma imeisha. Mimi napenda kutoa ngoma yangu. Kwa mfano mpaka leo hii nashangaa watu wamependa nani freestyle, lakini mimi ngoma yangu bora hata leo unaweza kwenda kusikiliza ni ile Move On nilofanya na Moni. Ukikaa ukasikiliza kwa makini utagundua sio nyimbo ya kawaida. Huo ndio ukweli.
Na nitaka nije hapo hapo kwa Moni. Mimi nataka kujua moment ilikuwaje ukakutana na Moni.
Moni bana, ile ngoma nilitoa ilikuwa na kama miezi 4 sasa ishapita. Nakumbuka siku nimeachia tu Brother Yogo niliamka asubuhi watu wamejaa sana kwenye page yangu wana comment, kumbe Brother Yogo ameposti, ka appreciate, kasema hii kazi kali, lakini da media za bongo mbona inakuaje?
Support.
Hawaoni vitu kama hivi kweli, huyu dogo hii ngoma itaishia hapa. Nakumbuka ndo alikuwa mtu wa kwanza mkubwa kujua kwamba ile ngoma ni kali sana. Bas bana, ile kitu ili boost kidogo, ngoma ikaendaenda, nikawa nishaanza kufikiria nyimbo nyingine. Nakumbuka tena nipo Iringa. Naingia DM nakuta Brother Bidazen kan DM. Wewe dogo ndo mfanye ngoma. Da, hii ngoma kali sana. Upo wapi? Nikamwambia nipo Iringa ila nakaa da. Akanambia ukifika da ni cheki.
Nicheki.
Kwa hiyo nilipofika da nikamcheki. Lakini kabla hajatoa wazo lake lote nikamwambia sema bro, kama unataka kunisupport kwenye ngoma, muda wake umeenda sana, miezi 4 5 ni mingi.
Naenda sana.
Cha kufanya hapa mimi nilikuwa na wish nifanye remix. Kama nikimpata Lunya au Moni itakuwa fresh. Akanambia Lunya ametoka kusaini juzi Sony na nini, vipengele vitakuwa vingi. Mimi naona Moni itakuwa fresh. Basi akamcheki Moni, yani ilikuwa simple sana. Moni kutumiwa ngoma alikubali kinoma, akanambia da, ibuka maskani tufanye. Nakumbuka tulichukua tu pale vifaa studio na producer wangu, tukaenda nyumbani kwa Moni tukafanya faster sana, hata masaa mawili hatukukaa. Akawa shamaliza verse, wiki lijalo tukashoot.
Kwa nini ulimchagua Moni na Lunya na sio marapa wengine?
Ukiachana na kwamba nimesema naweza kufanya mziki wote, ila ukiangalia original yangu huu mziki kama nani ndo mziki wangu, yani ukinisoma kwamba naweza kufanya ndio mziki wote, lakini mziki wangu ni mziki fulani hivi, ni trap hip hop fulani hivi. Kwa hiyo wale ni watu ambao niwe tu mwazi, ni watu ambao nawasikiliza sana, nawasikiliza sana. Mimi sisikilizi sana ile hip hop commercial au sijui nyimbo fulani, mimi nasikiliza sana muziki yao. Moni kwa mfano, Moni anavyoimba vile mimi huwa napenda zaidi kuliko akirap. Akiimba vile napenda sana. Kwa hiyo niliamini Young Lunya au Moni anaweza kufit sana kwenye ngoma yangu. Na sio tu hao, Country Boy, wapo wasanii wengi ambao wangefit, lakini kwa ule muda mimi nilimpa majina tu ya watu wawili.
Kwa nini ngoma yako hiyo ambayo ulitoa remix ya kuweka kwenye, kwa mfano nimeingia Audiomack nimekuta una ngoma moja tu ambayo ni nani freestyle. Why?
Labda tu huja cheki vizuri, ila kuna ngoma tatu kule.
Kwenye account yako.
Kuna nani, kuna Ntarudi ile na kuna Move On. Hiyo ipo kote. Move On ipo kote. Na kwanza kipindi napandisha Move On ndo nilipandisha na ngoma zangu zote za nyuma. Kwa sababu zamani kidogo na mimi nilizembea, nilikuwa na upload tu YouTube nyimbo zangu. Kwa hiyo kuanzia remix ile ndo nilipopandisha na hizo ngoma nyingine.
Moja kati ya kitu ambacho kinawakata sana wasanii ni makubaliano katika ngoma au malipo katika ngoma. Wewe na Moni Central Zone malipo yalikuwaje au makubaliano yenu yalikuwaje?
Na sijui niseme kwa sababu ngoma ilikuwa kali au kwa sababu alimcheki Brother Bidazen, sijui, lakini kiukweli Moni hakunisumbua. Na niwe tu muwaze, mimi sikumlipa.
Yep.
Aliipenda ngoma, alipenda ngoma. Nakumbuka tu nilienda nyumbani kwake nikafanya, sikumlipa. Labda tu muda wa video, vitu vya msingi. Siwezi kusema naye ni malipo kwa sababu ukiwa video si ndo mwenye video. Kwa hiyo vitu vyake, hata vitu vinavyomhusu yeye utakuwa upande wa fedha ni clear mimi.
Yep.
Ya, kwa hiyo hivyo yani hela nilizotoa mimi ndio hizo, kwamba kitu fulani kinatakiwa au labda hapa Moni angekaa hivi, avaa hivi nini, hivyo ndio vilikuwa juu yangu. Lakini hela ya kumlipa kwa ajili ya kazi, hapana, sikumlipa.
Yep. Sasa tumalizie kabisa hapo. Mimi nataka kujua nyuma ya Bushman, nyuma ya msanii Bushman ni koje au ana maisha gani kwa nyuma, anafanya shughuli gani?
Na simu hiyo ndo kazi yangu toka nipo huko Iringa.
Nadili sana na simu, natengeneza tengeneza simu sana hapa na ofisi yangu Manzese. Hiyo ndio ina push, nafanya kidogo, naweza kushuti, naweza kufika kama hapa hivi. Inanisupport kimtindo. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakifanya nyuma ya huyu Bakelium watu wanayemuona.
Mimi nataka umalizie. Nataka unipigie akapela kidogo. Nionjeshe kidogo.
Ya nani?
Hiyo ya nani ya?
Okay. Yeah, ni vile nimekaa nikatathmini, nikacheck game linavyokwenda amin, nagundua ipo siku sitapandisha milima tu mi nitapandisha mpaka mashetani, maana wanapata nafasi, hakuna cha maana wanachofanya zaidi amevibwa na madem. Tunaujua tunazikwa, mzuka na fufuka na kuja kuadabisha kila sehemu. Nani anaweza nirudisha nilipotoka shasota stack?
Nani?
Nani anaweza nikatisha tamaa kwa magumu nilopita mpaka leo?
Nani?
Nani anaweza niletea hadithi za sungura na fisi kazini?
Nani?
Nani anaziba ilo tobo ambalo tunashindwa kutoboa? Leo nimechafuka kinoma, leo na wakanda kama dona na washona, leo nimekuja kwa habari mara pabovu kwa jumi nakuja kama ukoma. Sometime taki kwa mnyonge, wanakuna fala kama vile panya, wanakufanya wanachotaka. Mwanangu akikuletea usiku aletea mchana. Ubaya ubaya, roho mbaya inalipa, alokuambia ilipi alikudanganya. Mimi nasikia huo msemo aliropoka mzee mpira kiwabuza kwa mama kibonge, ukiwapa ngoma utasikia una kitwe, utafika mbali mwisho wanazama chaka, ukipiga simu zako wanazikata. Hao my brother ni utata. Je, Bakelium hapo.
Hatari sana.
Sana bana.
Umetisha sana.
Nakubali.
Zungumza na mashabiki zako.
Kwanza niwaambie nawapenda sana. Naombeni wanisupport, wa stream ngoma zangu zinapatikana kwenye digital platform zote, wa subscribe kwenye channel yangu ya YouTube, na nadhani soon new sound itatoka. Kwa wasiache pia kunifollow IG, TikTok, Twitter na Facebook, natumia Bakelium. Nawapenda sana. Yes.
Hii hatari sana. Ni Bakelium. Oh, tutegemea mapiano kama Fidikio.
Na mapiano ni mziki mkali, mapiano ni mziki mkali.
Tunapinduka.
Wabongo tu labda ndio wameharibu kwa sababu wengi hawaimbi, wanaweka tu yale mamidundo tu, lakini kuna mtu umeona Mario mbona anaimba vizuri kwenye piano. Kuna wale kina Lojay Nigeria, umeona zile mpaka kina Chris Brown ameomba remix.
Yep.
Wameimba vizuri. Kwa hiyo piano ni mziki tu kwa sababu piano ni beat. Wewe unaweza tukaimba Bongo Flava ndani ya beat la piano.
Piano.
Yeah. Kwa hiyo mimi naweza, mimi mziki ni kazi brother.
Kwa tutegemea ngoma.
Nishaacha kwamba mimi ni msanii tu fulani. No, no. Mimi nafanya biashara, kwa hiyo lazima niangalie pia maisha yangu. Kitu anachokipenda watu nakifanya. Sema sasa hivi nimeona tu kila mtu yuko busy na mapiano, kwa hiyo lazima nije na kitu changu.
Yeah.
Lakini itafika time kama kunahitajika nifanye, nafanya.
Yep, hiyo kali sana.
Yeah.
Eh bana, tulikuwa na Bakelium Bushman.
Yes.
Watu wengi wanamtambua kama hivyo. Sasa cha kufanya wewe, ingia YouTube, subscribe, like, share, comment na utakuwa umefanya poa poa kinoma noma. Ingia pia kwenye akaunti yake, anatumia kama Bakelium, si ndio?
Yes.
Yeah, ingia pale, subscribe, follow, like, share, unakuwa umefanya poa poa kinoma noma. Till next time, it's your boy Don Town, the Prince, all the way from QTV Tanzania, chimbo pekee ambalo linakupa exclusive interview kutokea ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa mara ya kwanza Bakelium Bushman mmeweza kumtazama kutoka kwenye muonekano wa design fulani kama zombie fulani mpaka kwenye muonekano kama huo clean kabisa.
Kizombi.
Boy Don Town the Prince, unaweza kunipata katika mitandao yangu yote ya kijamii Don Town, ukanifollow na utakuwa umefanya poa poa kinoma noma. Till next time, bye bye.